Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakalo sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana ishini baada ya mama mzazi wa Diamond bana, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote bana kumshusha kichambo mwanadada Gigy Money chini baada ya mwanadada Gigy Money bana siku ya jana, juzi na leo kukutwa na tuhuma kwenye mitandao ya kijamii kumchafua bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond bana alikuwa akimtaka kinyume na maumbile. Ni kitu ambacho kikweli kimekuja viral sana kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile mwanadada Gigy Money amekuwa akimchafua bwana mkubwa Diamond ambaye ni mtoto wa Bi Sandra. Sasa kama kawaida ya mama mzazi wa Diamond bana, yeyote yule ambaye amekuwa akimzungumza vibaya mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii, kutengeneza mazingira ya kumchafua, huwa hamwachi salama, na ndio hiki ambacho amekizungumza kwenye moja ya interview ambayo amefanya ambacho kituo cha habari hapa nchini Tanzania, kuonekana kwamba kama vile amechukizwa na hiki ambacho amekifanya mwanadada Gigy Money cha kumchafua mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba mwanangu bwana hakuwahi kuwa na tabia za kipumbavu kama hizi, nimemlea katika maadili ambayo kiukweli kila mtu aliona, kwa sababu nilikuwa nimepitia shida sana na mtoto wangu, na ukweli ni kwamba sikuwahi kutegemea kwamba kama kuna watu ambao wanaweza katengeneza mazingira ya kumsnitch mtoto wangu kama alivyofanya mwanadada huyu ambaye amekuwa akitrend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, akiwa anamaanisha kwamba mwanadada Gigy Money, na kusema kwamba nimeamini ya kwamba kikulacho kipo kinguoni mwako, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye asiyejua ukaribu wa Diamond na Gigy Money. Kipindi fulani hivi walikuwa na ukaribu mkubwa sana, na ukweli ni kwamba Diamond alikuja kuwa ananiambia kwamba amemsupport Gigy Money kwa ukubwa sana, kwa sababu Gigy Money kipindi fulani hivi alikuwa na matatizo ambayo kiukweli ilikuwa kama vile siri hivi ambayo watu wengi wamekuwa hawaifahamu, lakini Diamond aliweza kupambania iko ambacho alikuwa akikipitia mwanadada Gigy Money na kumsaidia kiasi cha pesa ambacho kiukweli kilimsaidia sana mwanadada Gigy Money. Lakini pia Gigy Money alirudisha fadhila kwa bwana Diamond, na ndio maana alikuwa karibu naye sana kutengeneza mazingira ya kumpromote kwenye kila ambacho amekuwa akifanya Diamond, na tulikuwa tukiwaona wapo karibu, na alijitolea kufanya show zote kwa bwana Diamond bure kabisa, kwa sababu kwa hiki ambacho alikuwa akimsaidia. Sasa nashangaa kwa nini hivi sasa amekuwa akimchafua mwanangu mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba haya yote ambayo ameyafanya kwake kama vile hayana maana tena, mpaka kufikia hatua kusema kwamba sijui anamtaka kinyume na maumbile. Ni kitu ambacho kiukweli hakistahili hata kuzungumzwa kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha fedhea kwa ukubwa aliokuwa nao Diamond, ambao amekuwa akiheshimishwa na watu wengi sana, maeneo ambayo amekuwa akiingia Diamond, maeneo mengine ya serikalini, lakini kwa hiki ambacho amekuwa akimchafua Diamond, kweli ni kwamba sidhani kama ni kitu kizuri. Sasa kitu ambacho namuomba ni kwamba ni bora azungumze kipi ambacho amemkosea Diamond ili alipwe, ili asiwe anazungumza kwa mtandao wa kijamii kumchafua, kwa sababu Diamond hivi sasa brand yake ni kubwa sana. Kwa hiyo kuchafuliwa tu na mtu mwingine hivi pembeni ni kitu ambacho kama vile sio kizuri kabisa kabisa. Endapo kama ataendelea hivi, basi itabidi tutengeneze mazingira ya kumfungulia mashtaka, kwa sababu sio kitu kizuri kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kinatoa ule utu na kushusha fedhea ya mtu kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza, kwa sababu kila siku amekuwa akizungumza, kwa sababu tumekuwa tukimfumbia macho tukizungumzia hichi kitu, lakini tunaona kwamba kila siku kama vile amekuwa akitafuta trending, na sasa tunaamua sasa kumjibu kwa hiki ambacho anakifanya. Tunaomba aache mara moja, kwa sababu ni uchafuzi wa brand, kwa maana kwamba amekuwa akichafua brand ya bwana mkubwa Diamond. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mama yake na Diamond bwana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alipoulizwa juu hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba mwanadada Gigy Money kumchafua bwana mkubwa Diamond, kusema kwamba alikuwa akimtaka kinyume na maumbile bwana, kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya vita baina ya mwanadada Gigy Money pamoja na bwana mkubwa Diamond kutengeneza mazingira ya kumchafua kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu tuliona bwana hata siku ya juzi walikuwa wanarushana maneno na mwanadada Zuchu kusema kwamba Zuchu hawezi kushindana na mwanadada Gigy Money, kwa maana kwamba Gigy Money yeye anaishi maisha ya kujitegemea yeye, lakini Zuchu bana amekuwa ni mtu ambaye anaishi maisha ya kumtegemea Diamond, hawezi kuishi bila Diamond. Kweli ni kwamba maisha hayo bana yeye hayawezi. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki walimrushia maneno mwanadada Gigy Money na kusema kwamba Gigy Money kuna nini ambacho anakitafuta kwa Diamond, kwa sababu Diamond amemfungia vioo muda mrefu sana, wala hakuwahi kumzungumzia kwa mtandao wa kijamii, lakini Gigy Money amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao kama vile hawana aibu hivyo, amekuwa ni watu ambao wakizungumza kile ambacho amekisikia. Ni kweli ni miongoni mwa wanawake ambao wamekatwa ule mshipa wa aibu, lakini inabidi aangalie bwana, hii brand ya Diamond hivi sasa ni kubwa sana. Kwa hiki ambacho anakifanya Diamond, akiamua kumpoteza Gigy Money anaweza akampoteza na asisikike tena kwa mitandao ya kijamii, lakini Diamond amekuwa kimya mpaka hivi sasa. Kwa hiyo asione ukimya wa Diamond basi akaendelea kumlalua kwa mitandao ya kijamii mpaka kumdhalilisha hivi. Kweli ni kwamba mpaka mama yake ameamua kuzungumza hili kama vile ni kitu ambacho cha fedhea sana, kwa sababu hakuna mama ambaye anaweza akapenda kuona mwanae amekuwa akizungumziwa vibaya kwa mitandao ya kijamii alafu akafurahia. Kwa hiki ambacho anakifanya Gigy Money, ukweli ni kwamba sio kitu kizuri. Haya ndio amezungumza baadhi ya mashabiki ambao Wamekuwa wakimuunga mkono bwana mkubwa Diamond na kumchana makavu mwanadada Gigy Money astop hiki ambacho amekuwa akizungumza kwa jamii. Lakini baadhi ya mashabiki bana amekuwa akimuunga mkono mwanadada Gigy Money kusema kwamba huenda labda ni kweli bwana, kwa sababu Diamond bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wamejawa na roho mbaya, kwa sababu kila anapokusaidia lazima akutengenezee mazingira ya kudhalilisha mtu kijamii. Kwa sababu hii kauli bana alisha kuzungumza hata mwanadada hapa namzungumzia Hamisa Mobetto, kwa sababu alisha kutoa kimahusiano bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba Diamond amejaa roho mbaya, lakini pia amejaa udhalilishaji. Pindi pale ambapo anapokuwa amekusaidia lazima akudhalilishe. Ndio maana mwanadada Gigy Money ameamua kutengeneza mazingira naye kumdhalilisha kwa hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Diamond. Huenda ikawa labda ni kweli Diamond amekuwa akimtaka kinyume na maumbile mwanadada Gigy Money, kwa sababu hata pia mwanadada Hamisa Mobetto alishawahi kuzungumza kauli kama hiyo akimtumba bwana mkubwa Diamond amekuwa na hiyo michezo bwana, kitu ambacho kiukweli kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii baina ya mashabiki wa bwana mkubwa Diamond, lakini pia mashabiki wa mwanadada Gigy Money wakimunga mkono juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini kwa mwanadada Zuchu bana alikanusha madai haya na kusema kwamba Diamond hana hizo tabia kwa sababu ameishi naye muda mrefu na yeye sasa hivi ni mpenzi wake, ndipo kama Diamond angekuwa na hiyo tabia, yeye ni Muislamu na angeweza kuzungumza kwa jamii na kusema kwamba ni kweli, lakini ukweli ni kwamba Diamond hana hicho kitendo, wamekuwa tu wakimchafua kwa jamii kwa hiki ambacho wamekuwa wakikifanya bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya mama mzazi wa Diamond bana naye pia kuingilia kati juu ile ambalo amekuwa akilizungumza mwanadada Gigy Money kumchafua mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii bana, bila kuogopa ya kwamba brand ya Diamond hivi sasa ni kubwa, kwa maana kwamba anatengeneza mazingira ya kuichafua, kwa sababu Diamond licha ya maeneo mbalimbali ambayo amekuwa akiingia, kuna makampuni mengi sana ambayo amekuwa akimthamini bwana mkubwa Diamond ambayo yana heshima. Sasa endapo kama ataendelea kushusha hii heshima bwana mkubwa Diamond, huenda ikawa baadaye makampuni yakamkimbia bwana, kwa sababu tunaona wasanii wengi sana nje ya Tanzania ikiwemo Marekani. Bwana mkubwa P Diddy siku ya juzi bana alipokonywa ile tuzo ya heshima ambayo alipewa na chuo cha Harvard huko Marekani. Hii ni kutokana na hizi tuhuma mbaya ambazo amekuwa akitrend nazo kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wasanii wakubwa kama hawa bana, endapo kama unawashushia hadhi juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya, basi pia hata nao status zao huwa zinashuka. Kwa yale makampuni ambayo amekuwa yakiwadhamini huwa nao pia anaogopa, kwa sababu ni fedhea mbovu, kwa sababu anapopewa fedhea yule ambaye amemdhamini, ndio kampuni nzima nao pia inaingia kwenye hiyo fedha. Kwa hiyo Gigy Money anaombwa aache mara moja juu hiki ambacho amekuwa akikifanya kwa mkubwa Diamond, kwa maana kwamba huenda akampoteza Diamond kwenye hizi endorsement pamoja na matangazo ambayo amekuwa akiyapata bwana mkubwa huyu bwana. Ni kitu ambacho kweli bado kinaendelea kutrend baada ya mama yake na Diamond kuzungumza hayo, lakini pia mashabiki kumtetea bwana mkubwa Diamond, kumwomba mwanadada Gigy Money astop hiki ambacho amekifanya na kutrend juu ya haya ambayo yanaendelea. Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Gigy Money ni kwamba ni kweli kumchafua bwana mkubwa Diamond au kina ukweli wowote kwa bwana mkubwa Diamond kwamba amekuwa akimtaka mwanadada Gigy Money kinyume na maumbile, na bwana Gigy Money amekuwa akizungumza kauli kama hiyo kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba hii michezo Diamond anaifanya na kama unaamini kwamba mwanadada Gigy Money ataiachia video ambayo ameahidi kusema kwamba ataiachia bwana mkubwa Diamond akitaka huo mchezo. Drop ya comment hapo chini, tutakutana video. I hope umeenjoy umetufikia na kushuka time yako. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.